Ni kweli, of course tunajitahidi katika kuuzauza, kufanya trade, kufanya biashara, lakini ukitazama aggression ya Wakenya, ukatazama aggression ya Waganda, huwezi ukalinganisha na sisi. Unaona kabisa wao they are out to get the biggest slice wanaweza kupata katika East Africa. Unaona kabisa wana deliberate mkakati ama policy ya kusema kwamba tunataka twende katika njia hii tupate hiki tupate. Kwa mfano mimi nasema Tanzania tumekuwa na masuala mengi, tunasema oh, masuala ya migration, wakija labor yetu watakuja watachukua sasa labor naturally mkisha integrate utake usitake this thing. Sasa wewe ni sisi nasema sasa ni kutizama maeneo ambayo we are the weakest katika community hii tuyafanyie kazi. Jibu haliko katika kurun away, utakimbia mpaka wapi? Wala jibu haliko katika kusema kwamba tuwafungie mlango, utakuwa una violate vitu ambavyo wewe mwenyewe umevikubali. Unapozungumzia integration, unapozungumzia masuala ya mobility of labor, unapozungumzia masuala ya common market na kadhalika. Kwa hiyo na sasa hivi katika masuala ya even common currency and even maybe fiscal policy huko wanakokwenda, sijui hata negotiations zimefika wapi, lakini point inayozungumzia sisi kama Tanzania, kwanza we can't run away from this. Integration is here na hizi nchi tayari kabisa na framework. Ndio maana unawasikia wakati mwingine wanatuletea maneno, oh, Tanzania hawataki, kwa hiyo tunafanya a coalition of the willing ambao wanaelewana, whether Rwanda, Kenya, Uganda, wana sasa tutafanya tutakwenda and so on. Kwa mimi nafikiri honestly iko haja sisi kutizama ni maeneo gani tuko weak katika framework yote hii ya integration, tuyape nguvu. Kama ni education tutizame what tufanyeje tuweze kupata the best out of it. Kama ni biashara tutizame, kwa sababu hata wafanya biashara wetu ukizungumza nao they are complaining also, unaona kabisa wanalalamika juu ya some of the red tapes ambazo zinawekwa, wanalalamika. Kwa hiyo viko vitu ambavyo mimi nasema kwamba Tanzania, the time has come tuache kuwa complainers, tutoke huko, tuwe ni watu wa action, watu wa vitendo na watu wa ku rise up to the opportunities zile zinazojitokeza. Tunasema kwamba kwa sababu hawa hawataacha. The Kenyans wameshaona the importance of this na wanataka wawe actually dominant economically katika East Africa. Waganda ni hao, wana mambo yao na matatizo yao waliokuwa nayo, lakini pia unaona kabisa kwamba they are struggling. And then you have these other countries wamejoin juzi tu, wakina Rwanda hawa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba we need to do more. We need to do more. Tufungue milango kwa participation. Sisemi kufungua milango kwa wale watu from outside, tufungue milango internally. Maswala yote yanayozungumza ya kibiashara to involve the business community yetu hapa Tanzania, kwa sababu at the end of the day anayefanya biashara sio serikali ama sio wizara ya East Africa. Wanaofanya biashara ni Watanzania wa hapa. Kwa hiyo hizo opportunities sio tu kwamba wazijue, lakini waparticipate katika hizi, wawe hata na mchango wao katika masuala mengine ambayo yanakwenda kuwa negotiated huko nje, ambayo yanahusu msimamo au mtizamo mzima wa swala la biashara na opportunities and so on.